Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Tuwashukuru sana mainjinia walioko hapa, wafanyakazi walioko hapa, wakandarasi waliopo, tunawashukuru sana. Kazi ndani ya meli zinakwenda vizuri. Meli hii inakwenda kubeba abiria wengi 1,000 na tani 400 za mizigo. Na hii ndiyo maana tuliyosema tunakwenda kuifungua Tanzania kiuchumi. Sasa tunajenga mameli, tunajenga bandari, tunajenga reli, tunajenga mabarabara. Haya yote siyo mapambo. Haya yote yatumike tufungue uchumi wetu Tanzania. Hii ina maana kwamba kuwekwa kwa miundombinu ni jambo moja, lakini kwa sisi wa Tanzania kufanya kazi kwa bidii, tukazalisha mashambani na viwandani ili bidhaa zetu zile zisafirishwe tuuze kwa nchi jirani, ndiyo jambo la pili na ndiyo jambo kubwa. Kwa sababu ningesimama tu niwaambie zalisheni, mngeniambia tunauza wapi? Lakini nataka niwahakikishie miundo mbinu hii sasa inakwenda kupeleka sokoni kila kitakachozalishwa Tanzania. Na kazi hii haijafanywa kwa Mwanza peke yake. Kazi hii inafanyika Kigoma ili tuende kwenye soko la DRC pale Kongo. Kazi hii inafanyika Mwanza. Kazi hii inafanyika Tanga, kwenye bandari ya Tanga pia, ili nayo ituvushe kwenda nchi jirani. Kazi hii inafanyika Dar es Salaam kwa nguvu kubwa, lakini kazi hii inafanyika kule Zanzibar ili nchi yote ya Tanzania ifunguke, tuzalishe, tuuze, tusafirishe, wa nje waje ndani, wa ndani waende nje, ili uchumi wetu ufunguke. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati serikali yenu inashughulika na hayo, niwaombe sana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi iendelee. Kazi ya uzalishaji iendelee. Sasa nimeambiwa hapa, nadhani baada ya miezi 2 meli hili litakuwa tayari. Nataka niwaahidi likiwa tayari nitakuwa wa kwanza kuja kupanda huko. Nitalifungua mwenyewe nikiongozana nanyi wana Mwanza. Tuingie humu basi tuzungushwe tu mpaka eneo fulani hivi turudishwe. Kwa sababu baada ya siku hiyo sidhani kama tutakuja kuipanda tena, si wengine. Lakini siku hiyo itakuwa tumeonja kuipanda, si ndio? Kwa hiyo wana Mwanza niwaambie serikali ipo kuwatumikia na tutaendelea kuwatumikia. Tupeni ushirikiano, wekeni amani na utulivu ili serikali na watendaji waweze kufanya kazi zao kwa makini na kwa vizuri, nchi yetu ifunguke, maendeleo yapatikane na maisha yetu yakue. Tuwe na maisha bora kuliko tulivyo leo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kuna kibango hicho hapo kiinua mgongo, naomba mkichukue. Ualimu umefanyaje huko? Ualimu kibango, ile ni ndio anauzia vitu vyake. Okay basi. Anauzia vitu vyake. Lakini nataka niwaambie tuko kubeba matatizo na kutatua matatizo ya wananchi. Nawashukuru sana kwa mapokezi haya mazuri. Hii ni dalili kwamba mlikuwa mnamgojea kwa hamu mama. Mama amefika, na niwaahidi sitaacha kuja Mwanza. Jana nilisema Wasukuma ni ndugu zangu. Na hata nikionekana naonekana kisukuma sukuma, si ndio? Kwa hiyo mimi na watu wa Mwanza, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.